Mtazamaji wa KTN News popote ulipo, natumai siku yako imekwendea vyema kabisa. Hujambo na karibu tena kwenye mahojiano ambayo tutakuwa nayo siku hii ya leo. Ni mtazamo ambao tutaweza kusikia kutoka kwa Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja hapa nchini Kenya. Mambo kadhaa yameweza kuendelea, siasa inaendelea kupigwa na vile vile tutaangazia katika upande wa serikali kinachoendelea. Atatupa mtazamo wake vyema kabisa ili tusonge mbele. Mimi naitwa Ali Manzu na bila shaka sina la ziada ila kumkaribisha Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa Azimio. Habari ya leo mzee wetu,
Asante sana bwana.
unaendeleaje?
Tuko sawa.
Asante sana, nafurahi sana kukuona na pia asante kwa kutupa nafasi hii ya kuja kuwasiliana na wewe, kuzungumza na Wakenya kuhusiana na jinsi taifa lipo hivi sasa.
Na shukrani sana na karibu sana.
Asante sana. Moja kwa moja nitaanza kusikia mtazamo wako kuhusiana na hali ya nchi hivi sasa. Unaonaje kama kiongozi wa siasa hapa nchini Kenya, tunakwenda katika njia ambayo iliyo sawa?
Shukrani kwanza, mimi nafurahi kupata fursa ya kuongea na KTN. Na kwanza nataka kuanza kusalimu Wakenya wote siku ya leo. Najua kama Wakenya wakati huu tuko na hali mbaya katika taifa letu. Najua Wakenya wamekuwa wavumilivu, ingawaje hali ya anga ya kiuchumi imekuwa mbaya na uchumi umezidi kuathirika tangu kuanzia mwaka jana, na pale Wakenya wako wakati huu najua ni mbaya, lakini vile Waswahili wasema ati mvumilivu hula mbivu.
Hula mbivu
Gharama ya maisha imezidi kupanda. Unaweza kukumbuka wakati tulikuwa tumeita Wakenya kwa maandamano, moja ya sababu ilikuwa ni gharama ya maisha, na tokea wakati huo imepanda zaidi. Serikali imezidi kuongeza ushuru kwa bidhaa muhimu. Kwa mfano, kwa upande ya petroli ushuru imeongezwa, na ukiongeza ushuru kwa petroli na imarisha gharama ya maisha kwa jumla, na vile vile kodi zimewekwa kodi mingi zaidi.
ya maisha.
Ingine ni kodi ya nyumba, kwa upande hii ya bima ya afya na kadhalika. Wamezidi kuongeza ushuru hapa na pale. Kwa hivyo Wakenya wanazidi kusikia uzito wakati huu. Lakini vile vile wahenga walisema ati baadhi ya dhiki ni faraja, na kwa hivyo mimi nasema tutaendelea kama Wakenya.
Faraja. Baada ya dhiki ni faraja. Mheshimiwa Raila, unasema kwamba baada ya Kenya kuna kupata wakati mgumu, hali itakuwa shwari siku za mbele.
Siwezi kusema ati mambo yatarekebika yenyewe. Itataka Wakenya wenyewe wafanya jitihada ili walete marekebiko. Niliongea juu ya gharama peke yake, lakini sijaongea juu ya nini ambayo imesababisha hii. Mambo ya ufisadi imezidi kabisa katika hii serikali. Unaona wale ambao wamepewa jukumu la kusimamia serikali wengi wanajiingiza kwa mambo ya ufisadi. Kwa mfano, ununuzi ya bidhaa au kandarasi, bei zinaongezwa juu juu, na vile vile serikali imekuwa sasa inashindana na wafanya biashara ya kibinafsi. Kwa mfano, walisema ati wanafufusha ile shirika serikali ambayo inaitwa KTN, KNTC, Kenya National Trading Corporation.
ili kupunguza gharama ya maisha kwa Wakenya. Lakini yale ambayo yamefanyika ni tofauti kabisa. KNTC yenyewe imekuwa haileti bidhaa hapa. KTC inapatia watu leseni ya kuleta bidhaa, alafu watu wanakwenda kwa benki kule wanafungua ile inaitwa letter of credit, na bidhaa zinakuja kutoka ng'ambo. Kwa mfano, kwa muda ambao umepita, miezi 8 iliyopita, wameleta mahindi, wameleta mchele, wameleta ngano, wameleta sukari, wameleta mafuta ya kupika. Na hizi yote bidhaa zinakuja na zinapita kwa bandari ya Mombasa bila kulipa ushuru yoyote. Kisha kiingia hapa inakuja kwa watu wafanyabiashara ya kibinafsi, inamwagwa hapa. Hiyo imeathiri uchumi, biashara hapa. Makampuni ambayo inatengeneza bidhaa hizo hapa, zingine sasa zimefunga au zinawachisha watu kazi. Kwa mfano, kampuni kama Bidco
Ndio.
sasa imesimamisha wafanyikazi 2,000 kwa sababu wale hao watu ambaye ni wafanyabiashara ambayo wana uhusiano na serikali wameleta ile mafuta imejaa soko hapa. Sukari vile vile soko imejazwa na sukari ambayo ushuru haikulipwa, na unakuta sukari imeletwa kutoka ng'ambo na bei yake ni juu zaidi kuliko sukari ambayo imetengenezwa hapo soni katika hapo kwetu. Kwa haya yote yamechangia kwa kupandisha kwa gharama ya maisha katika taifa letu.
Mheshimiwa Raila, hauoni kwamba kimya chako kwa wananchi wa Kenya hivi sasa ndio kimepelekea labda ufisadi kupanda, gharama ya maisha kupanda? Maanake kama ulivyoelezea, baada ya maandamano gharama ya maisha ilikuwa chini, sio ilivyo sasa ambapo unakuta kuna kodi ambazo ziliweza kuwekwa na kadhalika. Hauoni hiki kimya chako sasa ndio kinapelekea matatizo kwa Wakenya kuendelea?
Sivyo? Maanake sisi tulikuwa tumeongea hapo mbeleni na serikali haikutusikiza. Lakini vile unavyojua tulikuwa tuko huko uwanjani kufanya maandamano na athari mingi ikapatikana. Serikali ikatuma polisi ikaua watu wetu wengi zaidi, lakini sisi tulisema tungeendelea mbele, japokuwa marafiki wa Kenya wengi walitushauri ati tuzungumze. Kwanza jirani wetu hapa Mama Samia Suluhu alikuja hapa Kenya kwa mwaliko ya Bwana Ruto ili aje hapa atupatanishe, lakini alipokuja hapa Bwana Ruto akabadilisha maoni yake, watu wake wakakataa asikuje kwa mazungumzo.
Samia.
Mama akakaa hapa siku mbili, baadaye akarudi nyumbani. Marafiki zingine wameongea kama Rais Ramaphosa Afrika Kusini na sisi, na baadaye wakatuma Rais mstaafu Obasanjo akaja hapa, tukawa naye na kikao ya kifaraga, na baada ya mazungumzo tukakuelewana kwamba tutaweka jopo kazi ya kufanya mashauriano ya kuongea ili tuweze kupata suluhu kwa swala nyeti ambayo ziko hapa.
Obasanjo.
Sasa tukakubaliana ati kila pande itatoa watu tano tano waanze hizi mazungumzo, na hiyo ndio sasa mazungumzo imeanza ikiongozwa na Bwana Kalonzo kwa upande wetu na Bwana Kimani Ichung'wah, na sasa tunasubiri, na tukakubaliana ati Hatutasema yeyote ambaye itaweza kuleta
Kuharibu mazungumzo.
kuharibu mazungumzo. Hiyo ndio sababu mimi nimekimya. Nimesema nikae kimya, niongoje mpaka ya mazungumzo yale yaishi.
Hivi unamaanisha kwamba una imani na kikao hiki cha mazungumzo ya maridhiano na mapendekezo ambayo yatakayotolewa kwenye kikao hichi ambacho kilikamilisha kuchukua maoni ya Wakenya?
Sisi tunatarajia watakuja na suluhu, lakini sitaki, niko na maoni yangu, lakini sitaki kutoa sasa. Maanake itasemekana ati mimi ndio nimeharibu. Mimi nataka nisubiri mpaka mazungumzo yaishe, na ikiwa kama suluhu itapatikana basi itakuwa sawa sawa. Lakini ikiwa kama kutakuwa na tatizo, tutaendelea kupambana vile tulikuwa napambana.
Kwa upande mwingine kumetokea watu, na nitawataja viongozi kutoka sehemu ya Mlima Kenya. Kwa mfano naibu wa rais akitoa shutuma dhidi ya mazungumzo haya. Kuna viongozi kama kina Ndindi Nyoro ambao walitokea wakasema kwamba hakuna mwafaka wowote, hakuna mwelekeo wowote mazungumzo haya yatapiga hatua. Sijui unawaambia nini kuhusiana na swala hilo wakati wewe mwenyewe una imani?
Huyo Bwana Gachagua nimesema ni mtu ambaye astahili awe anakuwa kama naibu wa rais wa taifa. Manake mdomo yake ni chafu, anatoa maneno ambaye inaweza kuleta mapigano katika taifa. Manake yeye inasemekana ni naibu wa rais wa taifa la Kenya, lakini anajifanya kama yeye ni naibu rais wa taifa ya Mlima Kenya. Upande zile za Kenya zingine ni kigeni kwake. Akaongea na anasema wao na sisi, na tena anasema Kenya ni kampuni ambayo zina hisa. Kuna wengine wana hisa mingi zaidi, kuna wengine wana hisa chache, na wengine hawana chochote. Sasa hiyo inaweza kugawanya nchi. Hatakikani mtu ambaye ni makamu wa rais wa taifa atenganishe watu, ati hawa ni vikundi ni wa serikali, hawa ni maadui wa serikali. Manake kuna tofauti ya vyama, ya siasa na vyama. Yaani serikali inatakikana itoe huduma kwa watu wote sawa, kuna usawa. Manake serikali inatoza ushuru, pesa ya serikali inatoka kwa ushuru ya wananchi, na hakuna eneo ambayo inasemekana hii ni eneo ya wafuasi wa serikali na hii ni eneo ya maadui ya serikali. Wakenya wote wanatoa ushuru sawa. Ukiweka ushuru kwa sukari, kila mtu analipa. Ukiweka kwa mafuta, kila mtu analipa. Kodi ya nyumba, kila mtu analipa. Sasa wewe ukisema ati wao na sisi, sasa hiyo ni nchi gani? Kwa hiyo Bwana Gachagua inatakikana asiwe naibu wa rais wa taifa ya Kenya. Ni aibu kubwa sana kwa mtu kama hiyo anaweza kuwa naibu wa rais wa taifa la chochote, sio Kenya peke yake.
Kwa upande mwingine, Mheshimiwa Raila, wewe ni mtu wa watu na Kenya inapitia kipindi kigumu sana, na hilo ni kitu ambacho kiko wazi kabisa. Je, unapokea simu kutoka kwa wananchi pande zote za Kenya wakikuelezea kwamba kwa nini tuko katika hali hii kama taifa? Je, wanakuita katika maeneo ambayo labda wanatoka, labda Mlima Kenya, sehemu ya pwani, sehemu ya kaskazini kule, wanakuita kutaka kujumuisha na kile ambacho kinachoendelea?
Ndiyo, Wakenya, mimi sijajificha. Wakenya wengi wanawasiliana na mimi kila siku. Mimi napata simu, napata ma SMS kutoka kwa watu na ni ongea na watu wengine kupitia kwa njia ya ya WhatsApp na kadhalika, hata social media. Mimi nasoma kila kitu. Na vile vile mimi nasafiri, sio mimi nimesimama bila kusafiri. Wiki jana nilikuwa huko upande wa Mombasa, nikatoka Mombasa nikaenda Malindi, ndio nikarudi. Wiki nyingine nilikuwa upande ya Kisii, upande nyingine nimekuwa huko upande ya Siaya, nilikuwa upande ya Busia, upande ya Vihiga, nimekuwa mara ile nyingine nimekwenda huko upande ya Nyandarua, na nimekuwa huko upande ya Narok. Sasa hii mimi natembea wiki hii nitakuwa huko upande wa nitaenda huko Turkana wiki ijayo, nitaenda huko upande ya Ukambani, Kitui. Kwa hivyo mimi najua yale ambayo yanafanyika katika taifa letu. Niko na marafiki, niko na viongozi wa chama wa vyama vyetu vya Azimio, niko na wabunge na maseneta, na tuko na MCS katika pembe zote za Kenya. Hakuna chochote ambayo inafanyika ambayo mimi sijui. Naelewa kila kitu inaendelea.
Katika marafiki wako ambao labda ndio watu ambao uko nao karibu, je, wanakuelezea matatizo wanaopata? Na hapa tukizungumzia biashara, wafanyi biashara na hata Mkenya wa kawaida.
Mimi najua kwa mimi mwenyewe ni mfanyabiashara. Niko na kampuni ambayo inatengeneza bidhaa, na kwa hivyo mimi najua shida ambayo wafanyabiashara wanapata hapa. Kwa mfano, wakati huu viwanda vya kutengeneza bidhaa ambavyo vinatumia vyuma wako na shida kubwa sana. Maanake kwa vyuma wameweka ushuru, iko ushuru ya ambaye duty ambayo imewekwa ni 10%, 10%. Alafu tena wameweka ingine inaitwa export levy, lakini si export levy, ni import levy, ni 17, 17.5%. Ukijumlisha na kwenda 27.5, ndio uweze kuleta ile nini raw materials kutoka nje, billets ya kutengeneza nayo chuma hapa kwetu. Hata kwa sababu kuna kampuni moja hapa ya mhindi moja ambaye inalindwa na serikali. Sasa hiyo kampuni imepewa kama monopoly ya chuma hapa. Na kuna viwanda vingine karibu 20 na kitu ambayo vinatengeneza vyuma hapa. Sasa wamekuwa kama mabusu ya hiyo kampuni moja hapa. Na hiyo inafanya sasa hiyo kampuni wasipotoa hizo ushuru zitakufa zote hivi karibuni. Sasa hali ya uchumi ni mbaya kwa wale ambayo wanaunda bidhaa katika taifa letu. Kuna makampuni zingine ambayo zinafunga, manake hata bei ya stima iko juu sana. Na kwa upande mwingine bei ya stima iko chini. Kwa viwanda vingine vinatoka hapa vinaenda katika eneo zingine kama Egypt, zingine zinaenda huko Tanzania ambaye mazingira iko mzuri, ili watengeneze kule na walete bidhaa wauze hapa kwetu katika taifa letu. Kwa hivyo sio wafanyakazi wa chini peke yake, lakini hapa chini kuna shida mingi. Mama mboga huko chini, Wale jua kali, wale watu wa chini, watu wa bodaboda ambaye jamaa alisema ati ndio watainua ile bottom up, ambayo walisema kule ndio sasa kuko na shida mingi zaidi. Na mimi najua na vijua, mimi nimekuwa nakawakilisha Lang'ata, watu wangu wa Kibera wako hapa kila mara wanakuja hapa, mimi nakula nao hapa. Najua shida ya watu wa chini sana sana.
Kwa sababu gani nimekuuliza hili swali mheshimiwa, ni kutaka kujua hisia ambazo unazopokea kutoka kwa Mkenya wa chini mpaka mfanyibiashara, na wewe mwenyewe umesema kwamba ni mfanyibiashara. Kodi zinazoletwa na serikali ni nyingi sana, hili ni jambo ambalo liko wazi. Mnafanya nini kama upande wa Azimio na wabunge ambao walioko katika bunge na maseneta ili kupeana ujumbe huu kwa serikali ambayo iko hivi sasa kwamba hali si shwari, hizi kodi ni nyingi, kuna mpangilio ama mikakati mwataka kuanzisha ama mumeanzisha kuhakikisha kwamba hizi kodi zinashukishwa chini, manake huu ni mzigo kwa mwananchi wa kawaida?
Unajua, serikali ilileta ile sheria ya fedha, financial bill. Sisi tukashauriana na wao ya kwamba hii financial bill italeta athari kubwa kwa Kenya. Huwezi kujenga taifa tuna ushuru, kupandisha ushuru. Ni vizuri, maana mimi mwenyewe nimekuwa kwa serikali, nimekuwa waziri mkuu, na tulianza kwanza na Bwana Kibaki. Kama uchumi ilikuwa imeathirika kabisa wakati tulipoanza, lakini hatukupandisha ushuru. Kwanza tuliziba zile mianya pale ambayo ilikuwa uchumi inavuja, hizo mianya tuliziba. Kwa upande wa wale watu wasanya ushuru walikuwa wanasanya na pesa ingii katika hazina ya serikali. Hapo tuliziba huko chini. Kwa upande mwingine ni kwa upande wa ununuzi. Yani wale ambayo wamewekwa kwenye wizara ya serikali ya kununua bidhaa, wa vile vile walikuwa wanapandisha bei ya bidhaa wananunua. Maana yake ile ziada ya juu wameweka juu pale inaingia kwa mfuko yao. Sasa hiyo tulipofanya tukapata sasa pesa inaingia na inaingia mingi zaidi. Yani sio lazima upandishe ushuru, unaweka ushuru chini, unahakikisha kwamba hakuna mianya pale inavuja, na vile vile unapanua. Yani ni chini lakini unapanua, you widen the net. Hivyo utapata pesa mingi zaidi. Lakini hawa jamaa wameanza kwa njia mbaya na wamepandisha. Ndio sisi kama Azimio tulipinga hiyo financial bill, sasa ni financial act sasa, lakini walilazimisha wabunge, waliingia kwa bunge wakatoa hongo kwa wabunge wengine ili waunge mkono hiyo financial bill. Ikipita kaenda mahakamani, mahakama ikasimamisha, lakini baadaye wakaenda kwa mkuu wa mahakama, na yeye sasa akaweka ile nini team ya mahakama ambayo inaitwa user friendly, na wakatoa uamuzi ambaye imewasaidia. Rais wenyewe alimwambia seneta wa Busia Bwana Mtata, ati wewe unaharibu wakati yako, huwezi kunishinda, manake mimi ndio rais wa taifa la Kenya.
Busia.
Na kweli mahakama vile vile imepigwa teke, imepigwa pingo. Sasa ndio sababu mambo yako vile yako hapa. Sisi tunazidi kusema Wakenya wanaumia. Tulisema punda imechoka, sasa tumesema punda imeanguka. Manake hakuna chochote ambaye inaweza kufanyika kama hali ya ushuru iko vile iko wakati huu.
Tuachane na masuala ya ushuru, Mheshimiwa Raila Odinga, tuangazie sera ya Kenya, sera ya kimataifa, mahusiano ya Kenya na mataifa mengine ulimwenguni. Na kama unavyojua, hivi karibuni Mheshimiwa Rais alichukua msafara akatoka akaenda akazunguka sehemu ya ughaibuni kuiuza Kenya kupitia biashara na kadhalika. Sijui mtazamo wako Wauonaje na hatua iliyochukuliwa kwenda kuzungumza na wawekezaji kuwasaidia kuja nchini na kuwekeza hapa nchini wakati taifa linakumbwa na matatizo kama haya?
Ni kitu mzuri kwa serikali kuenda nje kwenda kutafuta wafadhili au wafanyabiashara ambao wanaweza kuja hapa ili waanzishe biashara yao hapa, hasa kuanzisha viwanda vya ambavyo vitatoa ajira kwa wafanyikazi watu wetu hapa kwa taifa letu. Lakini haya yote hayatafua dafu ikiwa kama mazingira hapo nchini sio sawa. Manake wale ambao wanakwenda kuwaita waje hapa, kabla hawajakuja hapa watauliza wenzao ambao tayari wako hapa, je, mnasikiaje kule mko? Mazingira ya biashara huko iko namna gani? Sasa wakiambiwa mambo ya vile inajiri hapa kwetu, wengi watangoja. Wafanyabiashara wanakuja sio kusaidia Wakenya, wao wanakuja ili waweze kupata faida ile pesa yao ambao wanaleta hapa. Wanataka kuona kama wanaweza kupata faida ndio waende wakalipe ni ile inaitwa dividends kwa wale wafadhili wao. Kwa hivyo mimi naweza kusema mazingira ya biashara katika taifa letu siku ya leo hairidhishi wafanyabiashara wengi. Kwa hivyo utaendelea, utaenda kule Marekani, utaongea lugha nzuri, utasifiwa huko namna hii, lakini wengi wa wafanyabiashara kutoka huko hawatakuja. Hawatakuja, utaona kama wachache ndio watakuja, lakini wengi wataangalia kwanza kule kwenu mambo iko namna gani. Na pili, yale ambayo inatakikana sio tu kwenda tu kuleta wafadhili kutoka nje. Nataka watu hapa hapa kwetu Wakenya wenyewe wasaidiwe. Si domestic investments ndio kwanza. Hakuna taifa ambaye imeendelea kupitia kwa wafadhili kutoka nje. Wengi nchi ambao unaona sasa zina uchumi ambao zinaamka, zote zinategemea wenzao. Ukienda kule Korea, ukienda kule Singapore, huko Malaysia, China, hata India, wako na wafanyabiashara wao. Lakini hapa ni vigumu sana kwa Wakenya asilia wa Kenya kuinuka. Kenya entrepreneurs cannot thrive kwa sababu mazingira hapa iko mbaya. Kwa hivyo mimi nasema wanajaribu kuendelea upside down. Yani priority yao sio sawa vile mambo yako inasimama wakati huu.
Ingekuwa ni wewe uko katika nafasi hii Mheshimiwa Raila, labda ungebadilisha nini?
Mengi mimi ningebadilisha, sitaki kuambia, manake kama wanataka ni washauri, mimi niko tayari washauri. Lakini mimi nimeona kama wameanza vibaya, na nimeona jana wale wataalamu wetu wa uchumi waliwaeleza kinagobaga yale ambayo walisema, ndio mimi naunga mkono. Yani tumesema uchumi inazidi kudidimia. Maana yake hatua ambayo wamechukua ni hatua ambayo hawezi kuimarisha uchumi wetu. Uchumi na uchumi itazidi kudidimia ikiwa kama hawatafanya marekebisho kwa uchumi hii. Ikiwa kama kwa mfano unaona kwa mfano ile soko ya hisa Hapa Nairobi inazidi kudidimia.
Ndio.
Kuna wafadhili ambao wanatoa mali yao hapo wanapeleka kwingine. Unajiuliza ni kwa sababu gani? Hiyo ndio kipima joto ya uchumi yote. Kama unaona soko ya hisa ina tatizo, unajua uchumi iko na shida. Okay? Ameona gharama ya pesa yetu inazidi kupungua. Mwaka jana dola moja ilikuwa ni shilingi 120. Sasa imefika 150, inazidi kuanguka. Na sio tu yetu kulinganisha na dola, hata na shilingi ya Tanzania au jirani yetu. Mwaka jana shilingi moja ilikuwa inachukua shilingi 19 na sumuni ya Tanzania. Sasa imefika shilingi 17. Kwa hivyo hata uchumi wa Tanzania hapa sisi tunaanguka. Na kwa kile pande ile nyingine, wale marafiki yetu wanajaribu tushangilia, tuko sawa, napeleka askari huko Haiti kusaidia nchi ambayo ina tatizo na kadhalika. Haya yote mimi nasema tuko na wrong priorities.
Nitakuja kwenye swala la usalama, lakini kwa upande mwingine, je, unapata fursa ya kupigiwa simu na serikali kutoa ushauri kama ulionao? Manake ndiyo hali inakwenda mbaya, tukusikia kwenye majukwaa ukisema hali sivyo inavyokwenda. Hata kuna wakati uliwapa 30% Kenya Kwanza kwa kile ambacho wamefanya katika kipindi cha mwaka mmoja. Je, unapata fursa ya kupigiwa simu na kutoa ushauri kama inavyohitajika na serikali?
Hapana, hao wanajua kila kitu. Hii serikali hawezi kushauriwa. Wao ni wataalam kwa kila kitu. Unajua wewe ukijaribu kusema hii, unasema wewe unatafuta nusu mkate. Sisi tumesema hata robo hatutaki, maanake mkate hiyo imeoza. Sisi hatutaki chochote, sisi tuko sawa vile tuko.
Mheshimiwa, kuna safari ambazo nimeanza kuzungumzia ambazo zimesaidia kuiuza Kenya kwa upande mmoja. Ukiangalia katika Baraza la Umoja wa Mataifa pia kuna mapendekezo ambayo yalipeanwa kule, na kinachozungumzwa hivi sasa ni Kenya kutoa kikosi chake cha mapolisi na kupeleka kwenda kusaidia Haiti. Mtazamo wako ni upi katika usaidizi wa mataifa ambayo kidogo yanateteleka na Kenya kwenda kutoa ushauri wake na kutoa mafunzo kwa polisi na hata usalama maeneo yale?
Kitu ambayo inashangaza ni kwa nini Kenya? Manake Haiti ni kule Caribbean, ni karibu na Marekani, iko mlango ya Amerika hapo hapo Haiti. Kwa nini Amerika hawaingii huko? Amerika wamekuwa huko, walitoroka kwa nini?
Ndio.
Ufaransa walikuwa huko,
Nepal, kulikuwa na kikosi cha Nepal.
Nepal wamekuweko na kadhalika. Kwa nini hayo yote haikufua dafu? Na ni tofauti gani ambayo Kenya inapeleka huko sasa? Nani anaenda na Kenya? Najiuliza, ukitoka Haiti kuja Kenya unapita nchi mingi za Kiafrika. Senegal iko upande ile, Nigeria iko ng'ambo hiyo, hata Liberia. Mbona wanavuka bara ya Afrika yote waje mashariki kutoa askari upande ya Kenya? Kitu gani ambaye Kenya imefanya ili Kenya iteuliwe ndio iongoze kikundi cha maaskari wanakwenda kule Haiti? Tunasema sisi tuko na shida ya kutosha eneo hii pale tuko na wanajeshi wetu upande hapo ya Somalia, tuko na wengine huko upande ya DRC. Mimi sioni kama mambo ya Haiti ni kuwa ni priority kwa Wakenya kweli. Na Amerika walitoka huko kwa sababu ya shida.
Na maaskari wengi wa Amerika waliuawa huko Haiti. Sasa wakati jeneza itaanza kurudi kutoka Haiti, ndio tutakuwa na majuto. Waswahili husema majuto ni mjukuu.
Kwa nini unasema hivyo Mheshimiwa Raila?
Manake kuna hali ya hatari huko Haiti, na inawezekana kama askari wetu waende huko na wawe kwenye hali ya shida. Sitaki, sisemi ya kwamba tusisaidie watu ambayo wanahitaji msaada, lakini mimi nasema Haiti ni nchi kidogo sana, kisiwa. Mimi nimepita Haiti nikienda Dominican Republic, nikitoka huko Jamaica. Haiti na Dominican Republic ni kisiwa moja katikati.
Ndio.
Ukija na ndege namna hii utaona tofauti, na kama huko juu na ndege ukiangalia hiyo kisiwa unaiona nusu hii ni Dominican, kuna miti nzuri, ni pande hii nyingine ni kama jangwa Haiti, kwa sababu ya shida ambayo Haiti imekuwa naye kwa historia yake tangu wakati wa ukoloni mpaka sasa. Kwa hivyo mambo ya Haiti inataka suluhu ya ulimwengu, ikifikiria vizuri zaidi, na haitaki tu ati kupeleka polisi huko 1,000 ati kusimamia usalama ya Haiti. Shida ya Haiti ni ya kisiasa, haihitaji tu bunduki, ni ya kisiasa ambayo inataka mazungumzo zaidi.
Katika kutafuta hiyo afueni ya Haiti na mazungumzo na kadhalika, hauoni Kenya kwenda huko pia labda ni kutokamana na tajriba ama uzoefu ulionayo kama taifa sehemu hii yetu ya Afrika na baadhi ya mambo ambayo wamefanikisha? Kwa mfano ukiangalia amani ya Liberia, Kenya ilishiriki kama kikosi cha Umoja wa Mataifa na kadhalika.
Sio Kenya peke yake, angalia ulimwengu iko na shida eneo mingi zaidi. Amerika walikuwa huko Afghanistan, Amerika walikuwa Vietnam, Amerika wamekuwa huko Iran, Iraq, huko Syria na kadhalika. Sasa wanasaidia huko upande ya Ukraine.
Ndio.
Yaani kuna eneo mingi za ulimwengu ambayo iko na shida, lakini kule Marekani kuna kwanza muungano wa mataifa ya Amerika ya Kusini. Kule iko Amerika, iko Brazil, iko Venezuela, iko Colombia, iko Argentina kadhalika.
Colombia.
Wao ni majirani wa Haiti, wanaweza kupeleka majeshi huko. Kwa nini wakuje katika bara ya Afrika na kwa nini Kenya? Hiyo ndio swali.
Uhusiano wako Mheshimiwa na jumuiya ya kimataifa ambayo iko hapa nchini, labda Wakenya wangependa kujua ukoje, maanake tangu baada ya uchaguzi ni kana kwamba uhusiano hauko vizuri, na pia mara nyingi umekuwa ukiwafokea jumuiya balozi za mataifa ya nje. Uhusiano wako hivi sasa ukoje, na labda ni kitu gani kilipelekea kuwepo jinsi hali ilivyo saizi?
Sina shida, niko na uhusiano na mabalozi wengi wanakuja kunitembelea, japokuwa mimi sitangazi kila mara kwa mara, wengine wakija kunitembelea. Niko na nini, hata kama wiki ijayo nitakutana na mabalozi ya Uingereza, nimekutana na mabalozi ya nchi zingine za bara la Afrika, lakini sitangazi. Lakini unavyojua kuna nchi zingine ambayo hujiingiza sana katika siasa za ndani ya Kenya. Sitaki kusema endelea sana kwa hiyo, lakini yale ambayo yalifanyika huku Bomas of Kenya, mliona mabalozi walikuwa pale, walikuwa wanafanya kazi sio ya ubalozi, Umeona mabalozi walikuwa wanalazimisha Bwana Chebukati ati atangaze matokeo, si uliona?
Ndio.
Alafu vile vile tuko na ushahidi ya kwamba kuna mabalozi ambayo wamekutana hata wakati kesi yetu ilikuwa kule mahakamani na wale ambao walikuwa wanahusika. Tuko na ushahidi mwingi sana ya kutosha, ambayo maneno machafu, maneno machafu sana. Sasa unaona tukikaa kimya tunajua, tukiongea, tukipinga matokeo ambayo ilitangazwa na Bwana Chebukati, hatuongei tu namna hii, tunajua ukweli iko wapi na tunajua ni nani na nani walihusika na matokeo hiyo uchaguzi. Okay? Na ndio unaona hata jamaa wanasema mambo ya saba isiguzwe, maamuzi ya mahakama mwisho.
Mwisho, ndio.
Lakini hata vile hiyo mahakama ilifanya hiyo uamuzi tunajua. Nani anaandika hiyo uamuzi tunajua. Kwa hivyo ndio sababu saa ingine kukaa kimya ni mzuri zaidi.
Ndio, kukaa kimya ni vizuri, lakini baadhi ya mambo machafu ambayo umeyataja hapa, je, kuna siku Wakenya wataweza kuyajua kilichojiri?
Sisi wenyewe tunaongoza kusema ukweli ni vizuri itoke. As let the truth come out, the truth shall set you free. Kwa sababu tunasema tunataka hii tufunge hii maneno ili Wakenya wakirudi kwa uchaguzi, warudi kwa uchaguzi wakijua kwamba kura yao vile wamepiga ndio itakuwa matokeo. Hatutaki kuona kama mambo matokeo yanatoka tofauti. Manake mwana bara la Afrika wakati huu kuna tatizo kubwa zaidi. Wengi wa Afrika sasa wanapoteza imani na mambo ya uchaguzi. Manake uchaguzi inakuwa ni kama sarakasi. Watu wanakwenda kupiga kura, lakini matokeo inatoka tofauti. Maana juzi Zimbabwe yaliyofanyika katika Afrika ya Magharibi, maana sasa mapinduzi zinakuja wengine kwa sababu viongozi wamechaguliwa.
Mapinduzi.
Baada ya kuchaguliwa sasa hawataki kutoka. Wakati yao ikifika watoke, wanataka kubadilisha katiba waendelee. Wengine sasa akichaguliwa kwa njia ya kidemokrasia vizuri, akienda pale yeye sasa anaiba kura, alafu anataka aendelee kukaa hapo. Sasa unaona wanajeshi wanakuja, wanajeshi wakija wanashangiliwa na wananchi, lakini nchi zingine za kigeni ziko pale na vikosi vyao vya kijeshi ambao wanasaidia hawa viongozi. Sasa umeona imefanyika huko upande ya Guinea, imefanyika huko Mali, kule Burkina Faso, Niger, juzi huko Gabon, uliona.
Gabon. Ndio.
Na sasa unaona vile watu wanasema mambo ya Ufaransa hawataki kusikia. Haya yote kwa sababu ya yale ambayo yamefanyika katika nchi hizo. Na hiyo nchi ambayo hiyo inafanyika katika Francophone, vile vile iko katika Anglophone Africa. Hiyo mambo ya uchaguzi hii imeleta tatizo katika bara ya Afrika, na isipotatuliwa tutakuwa na shida kubwa zaidi. Na nchi za kigeni mkono yao iko katika hizi mambo Ambazo zinaendelea katika bara ya Afrika. Ndio.
Vyema kabisa mheshimiwa, katika kumalizia mahojiano hatuwezi kuacha kuzungumzia siasa katika chama cha ODM na hata pia katika miongoni mwa viongozi ambao wameteuliwa kupitia muungano wa Azimio. Je, muungano upo imara? Ni kama unalegezwa legezwa na kuna wengine wanachukuliwa wanavushwa upande mwingine.
Haya yote ni linafuata matokeo ya uchaguzi. Unajua, kwanza katika kampeni tulikuwa na nini vyama viwili, yani muungano viwili, Azimio la Umoja Kenya Moja na Kenya Kwanza pande lingine.
Kenya Kwanza.
Hizi muungano zilikuwa na vyama vingi. Kwa upande ya Azimio tulikuwa na vyama 25 ambao walikuwa wameweka sahihi kwenye mkataba ati wao watakuwa katika shirika la Azimio mpaka baada ya uchaguzi. Inatakikana kisheria wabaki humo ndani kwa miaka 5. Manake kama mnafanya kampeni, nyinyi mnatumia vifaa na pesa ya kutosha ya kusaidia makandidati wenu wote. Sasa katika hiyo uchaguzi, Azimio kwa upande ya bunge ilipata viti 172. Kenya Kwanza ilipata 166. Kwa hivyo Azimio ilishinda Kenya Kwanza kwa bunge na viti 7 kwa uchaguzi. Na vile vile Azimio ikapata magavana 25, wale wakapata 22 na kadhalika na kadhalika. Lakini sasa yale yalifanyika baada ya uchaguzi, upande ya Kenya Kwanza, candidate ya Bwana Ruto akaanza kununua vyama ambavyo vilikuwa vimeweka sahihi Azimio, ambayo sisi tuliwafanyia kampeni na tukawapatia pesa ya kufanya kampeni kama UDM kwanza, wakaenda ati sasa wao wanatoka kwa Azimio wanaingia
Wanakiuka mkataba.
wanakiuka mkataba wanaenda pande lingine. Alafu ingine inaitwa PA, vile vile nasema wanatoka wanaenda pande lingine. Ingine hii ati Chap Chap, Maendeleo Chap Chap, inatoka Azimio naenda pande lingine. Sasa hiyo inapatia Kenya Kwanza nguvu au sasa na majority, na wote wanashangilia.
Nguvu.
Sasa ndio sababu sasa hivi tunaenda kwa uchaguzi wa spika. Sasa wao wako na majority ya kuchagua spika yao, na hiyo inafanyika vile vile kwa Senate. Okay? Sasa baada ya hiyo sasa wameingia katika vyama vingine kama Jubilee, wanachukua wabunge wa Jubilee, lakini Jubilee yenyewe kama chama haijatoka. Wale wengine viongozi wao waliandika barua sasa wanataka kutoka, ingawaje haitakikani waandike barua mpaka baada ya miezi 6. Hiyo iko katika hiyo mkataba. Sasa huku hao wengine wanasema ati wanatoka au wajumbe wa Jubilee wamepeleka Ikulu, wameweka pale na Bwana Ruto, wanasema watafanya pamoja na serikali. Alafu sasa wanafanya sasa mapinduzi, wanataka sasa kusema ati wamefanya mkutano, wametoa viongozi wa Jubilee ambayo wamebaki kwa Azimio ili wachukue sasa Jubilee chama. Sheria inasema Kama wewe ulichaguliwa na chama hiki, unabaki kwa miaka 5. Ukitoka uingie kwa chama kingine na chama hiyo bado iko kama katika bunge, wewe mpaka urudi kwa wananchi uchaguliwe. Hivyo ndio ilikuwa wakati wa Nyayo, kumbuka. Mimi mwenyewe nilipotoka kwa Ford Kenya nikaingia NDP, nirudi kwa uchaguzi Lang'ata.
Ndio, ndio, ndio,
Ha? Na watu wengi wana hiyo. Lakini sasa hawataki hiyo. Wanaogopa ati wakirudi kwa uchaguzi watashindwa. Sasa Jubilee inataka kubaki na wale watu ambao tayari wamepeana talaka, lakini wataki ndoa ingine ifunguliwe.
ndio, vile vile vile.
Wanataka wabaki namna hiyo. Kwa hivyo yale ambayo yanafanyika hapa ni unaweza kusema ni kama inaweza kuwa kama uvunjaji wa ndoa bila talaka.
Aha. Kimabavu. Hapa ni kimabavu, yani imetumiwa nguvu kuvunja ndoa kama hizi.
Mababu,
Hauoni hiyo sasa inapelekea upande wako wa Kenya wa muungano wa Azimio kwamba unakuwa hauna nguvu tena? Na unafanya nini wewe mwenyewe?
si ndio?
Unafanya nini kuhakikisha kwamba unarudisha ile nguvu?
Yale yanafanyika, kwanza wanatumia mahakama. Wanajua wakienda kwa mahakama watazunguka namna hii, hata wakishinda hapa watafanya nini, watakata rufaa, mpaka watakata rufaa, utaenda mpaka mwisho wa kipindi hiki yote.
Kipindi kimeisha. Aha.
Sasa hii mahakama inatumika vile vile kuathiri ni mfumo wa siasa yenye vyama vingi.
Asante sana kwa hilo. Mheshimiwa Rais anatarajiwa kuanza ziara sehemu ya Nyanza kwenda kuzindua baadhi ya miradi ambayo inafaa kuanzishwa katika sehemu ambayo ni ngome yako hii, Mheshimiwa Raila. Unaonaje hii miradi ambayo inakwenda kufungulia maendeleo, na baadhi ya viongozi ambao wanatoka sehemu ile pia ni wale ambao walikuwepo katika muungano wa Kenya wa Azimio la Umoja, lakini hivi sasa ni kama wamegeuka?
Ngome yangu si Nyanza, vile vijua pale huko hapa, mimi nimekuwa mbunge wa hapa hii.
Lang'ata.
Kwa hivyo ngome yangu ya siasa ni Nairobi. Hapo siasa yangu
Lakini una wafuasi wengi kutoka maeneo yale.
ndio niko na wafuasi wengi pwani kama vile Nyanza. Pwani vile vile ni ngome yangu. Niko na wafuasi wengi sana mkoa wa Magharibi. Ile vile vile ni ngome yangu. Sasa umeona rais akienda kufanya kazi yake ya kirais, hiyo ni kazi yake. Juzi alikuwa mkoa wa Kati, si kwenda huko.
Ndio.
Alikuwa Magharibi, si kwenda huko. Alikuwa Pwani, si kwenda huko. Bonde la Ufa. Kwa hivyo akienda Nyanza anaanza kufanya kazi ya serikali, sina haja. Anaenda kufanya kazi yake ya kiserikali.
Ndio, ndio.
Akianza kuleta siasa ya nyokonyoko, sasa hiyo ilikuwa tofauti. Lakini akienda tu kufanya kazi yake ya kisiasa, I mean ya kiserikali, hiyo ni sawa. Kila mtu akubali haya. Na hata tumeongea na tulikuwa na kikao juzi na magavana wetu kule Pwani, tukamwambia kwamba akija kama kwa kazi ya kiserikali unakaribisha, akileta hiyo miradi ya serikali sawa kabisa, lakini asije anakuja tu kufungua miradi ya serikali ya counties. Manake unajua katika mfumo ambayo tuko nayo wakati huu, tuko na serikali mara mbili, serikali ya kitaifa, serikali ya counties, na ni tofauti, na ni sababu inatakikana serikali ya county inapewa pesa yao ya kufanya miradi yao, na serikali ya juu akona pesa ya kufanya miradi ya serikali ya juu.
County, ndio.
Lakini hii serikali haifanyi hiyo. Ukiona akienda pale hii ya mkoa wa magharibi yote anafungua ile miradi ya counties, akienda huko magharibi namna hiyo. Lakini hapa ako na pesa vile vile ambayo anaweka kwa miradi ya serikali ya juu.
Lakini kwingine kule hakuna pesa anapeleka, anaenda tu, maanake kwa wale sio hawana hisa. Akienda hata ukienda Nyanza, angalia miradi ambayo anakwenda kufanya huko, hakuna. Ati anaenda Ugenya kufungua hospitali ambayo imejengwa na county government. Anaenda upande ya Bondo kuzindua barabara ambayo tayari kandarasi alikuwa ameshawekwa na Uhuru. Anaenda huko upande ya Homa Bay vile vile kufungua barabara ambayo kandarasi ilikuweko akatoka kwa sababu ya pesa. Sasa anarudishwa huko. Anaenda ati kufungua ni zile bandari ya hiyo kazi ambayo vile vile Uhuru tayari alikuwa amefanya. Hakuna kitu ambayo analeta kwa watu. Miradi mbili ambayo anapeleka ni affordable housing scheme kule Kuria Magharibi na Kuria Mashariki, lakini hakuna chochote ambayo analeta kwa pande ile nyingine. Ni siasa tu ya UDA.
Asante sana Mheshimiwa, dakika moja tu, unawaambia nini Wakenya ambao wanapitia kipindi kigumu sana cha maisha kwa sasa? Labda wape imani kuhusiana na hali ilivyo na mwelekeo wa siku zijazo. Dakika moja hivi.
Wakenya wenzangu, mimi nilisema tulipoanza hii mazungumzo ati mimi nina hakika ya kwamba Wakenya wana shida. Najua Wakenya wanapita katika kipindi kibaya sana kiuchumi. Mambo ya uchumi imeathirika, gharama ya maisha imepanda zaidi. Hata kwa upande wa elimu, wazazi wako na shida mingi, na hata wafunzi, manake kuna wanafunzi wengi ambao wamefuzwa kwa shule kwa ukosefu ya karo. Mpango iko mbaya. Kwa upande ya hali ya matibabu vile vile kuna changamoto kubwa. Sasa serikali inataka kubadilisha sheria ya kupandisha ushuru ya kwa upande ya matibabu bila mpangilio vizuri na kidogo. Najua vituo vingine hata kuna ukosefu ya dawa na hata madaktari na manurses wana shida, wengine wanataka kugoma, walimu wako na shida na kadhalika. Lakini Waswahili walisema hata baada ya dhiki ni faraja. Kwa mimi ningependa kuambia Wakenya tuwe na matumaini, lakini tujue ya kwamba hali itazidi kuwa mbaya mpaka ibadilike. Lakini kubadilika ni hakika itabadilika. Tuko pamoja na Wakenya wote. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Raila Odinga. Mwaka 2027 uko debeni?
Sijasema.
Hujasema?
Sijasema.
Tusubiri utasema.
Sijasema.
Ni Mheshimiwa Raila Odinga, kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya, akitupa mtazamo wake kuhusiana na jinsi hali ilivyo sio tu nchini Kenya na hata uhusiano wa mataifa mengine hapa nchini Kenya, na vile vile anaona nini katika siku zijazo. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kwa kutazama mahojiano haya. Baada ya taarifa za saa 3, bila shaka mwanahabari mwenzangu Ken Mijungu atakuwa ni mwenye kuleta mahojiano pia upande wake kwa lugha ya Kiingereza. Endelea kuwa nasi.
KTN News. Get the whole story.